Cha Luka kifungu ni cha 19. Alitusomea, ametusomea vizuri, nashukuru sana. Hapo ndipo tulipata somo letu la siku la leo. Na ndugu zangu, ningependa tupitie hili somo maana ni muhimu kwa wale ambao wangependwa kuweka huru, kwa wale ambao wangependa kufurahia wokovu. Praise the Lord. Tambua kuwa wokovu sio jambo tu la kuingia mbinguni, maana wokovu wetu huanza duniani hii. Mwanzo kuna msamaha wa dhambi, asifiwe Yesu Kristo. Tena kuna kujazwa na Roho yule pekee wa Mungu. Jambo la tatu, kufanywa wana wa ufalme wa Mungu. Siku zake za duniani wengi walipitana na Yesu ni kama mtu wa kawaida, na alipoanza kufanya mahubiri na kufanya zile miracles, zile miujiza, ndipo walianza kutambua jambo jipya ndani ya Yesu Kristo. Na kwa sababu ya hayo yote wengi wakafikia kuokoka. Hivyo ndivyo inavyofaa kuwa kwa Wakristo, mimi na wewe. Maana tunafaa kutembea katikati ya watu, wakituangalia kwa mbali hawaoni tofauti kati yetu na wao. Hata labda pia tumetupa mbao kidogo, lakini kwa sababu tumepata wokovu wa Yesu Kristo, ndani yetu kuna wokovu wa milele, tuko na msamaha wa dhambi, tuko na Roho Mtakatifu, tuko na uzima wa milele. Unapata kuongea kwetu, hata kutenda kwetu kunafanya waulize ni nini tofauti kati yetu na huyu ndugu ambaye tunamwona anafanya mambo yake yote yakiendelea kufaa. Let me tell you, wokovu wa Yesu una thamani sana kwetu. Na naomba Mungu aendelee kutufunua macho tutambue jinsi wokovu huu ulivyo mwema. Msidanganyike na wengi ambao tukiwaona kwa kutazama na macho tunaona ni kama wanaendelea vizuri. Huenda kuwa shida wanazo nyingi, lakini ni kule kujifanya wakiwa katika watu. Tusitambue kuwa wana shida. Lakini sisi furaha yetu ni tofauti, imetoka moyoni, tena imetoka na milele. Unapata tuwe na vyakula vizuri au tusiwe na vyakula vizuri, tuwe na nguo nzuri au tusiwe na nguo nzuri, tuwe na boma kubwa, nyumba kubwa, ghorofa kubwa au tusiwe, ndani ya Yesu tumekamilika iwezekanavyo. Asifiwe Yesu Kristo. Huo ndio wokovu tumepata ndani ya Yesu. Kwa wale walio na pesa nyingi, kwa wale wasio, kwa wale ambao wameoa, kwa wale ambao hawajaoa, kwa wale ambao wamesoma, kwa wale ambao hawajasoma. Wokovu wa Yesu unatufaa kila siku na kila wakati. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo kitabu cha Luka kifungu cha 19 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yasema hivi: naye Yesu alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Alipita katikati yake. Acha nianze upya. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye alikuwa tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika pahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Zakayo akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tuombe kwa ufupi. Ewe Bwana, wakati huu tufunulie neno lako. Bwana, tufunulie tena kwa uwazi, kwa undani, ili tutokapo hapa watu wako wamepata mawazo mapya kuhusu mahusiano yao na kushirikiana kwao na wengine wa Kristo. Jambo hili ni muhimu na ndiposa Mungu umetuletea siku hii ya leo, na halipasi kutupita Wakristo wako. Tuwezeshe kusikia, kuelewa, kukubali na kutii. Pokea sifa kwa haya yote, maana wewe ni Bwana pekee.
Twaomba tukiamini basi katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Kumbukeni juma lililopita kiasi kidogo tuliongea kuhusu kutoa msamaha. Kitabu cha Mathayo kifungu cha 18 kuanzia verse 15 mpaka 20. Hapo ni pale Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ikiwa una jambo na mtu yeyote, hebu mtazame jirani yako, hebu mtazame jirani yako. Mwangaliane ana kwa ana. Look at your neighbor aliyeketi kando ama aliyeketi nyuma. Praise the Lord. Aliyeketi nyuma umemwangalia kweli? Nawaambia hivi kwa sababu anasema ikiwa utakuwa na jambo na mtu huyo au mwingine ambaye anafaa kuwa ameketi katika kiti hicho mbele yako ama nyuma yako ama kando yako, maandiko yasema enda ukamuone ili umwelezee kosa hilo. Are we together? Mkiwa wawili pekee. Na kama atakubali, umemshindania, umempokea, umemsaidia. Kama atakataa, hebu enda ukamlete mwingine au wawili ili upate ushuhuda wa maongezi yenu yameshuhudiwa na watu wawili ikipungua au watatu. Kisha msemezane vile vile mlikuwa mmesemezana awali. Na kama atakataa kutubu dhambi zake, maana ni hadharani kuwa amefanya kosa, maana sababu ya wale wawili ili ni kuwa kama mamediator kati yenu, wawapatanishe. Na kama atakataa kusikia hawa wawili, mwende katika kanisa mkasemezane na wazee, mwambie huyu mtu amekataa onyo ambalo nilimpatia, ama amekataa kosa ambalo alinikosea, amelikana kabisa, and yet hadharani amefanya nini? Amenikosea. The Bible says huyo mtu atupwe nje na mkamfanye kama wale wengine ambao wa mataifa hawajaokoka. Hivyo nikawauliza swali hili, mbona Yesu Kristo ametaka tufuate ule mfululizo wa urejesho? Mbona ametaka tufuate ule mfululizo wa mapatano? Mbona ni muhimu kama uko na kosa na mtu yeyote, kama uko na jambo na mtu yeyote, mbona ni muhimu ufuate ile njia yote? Maana nawaambia kwangu mimi siwezi make. Ni ngumu sana. Mimi vile nimeumbwa, mimi si kuumbwa mtu ambaye wa kuconfront wengine. Mimi hushindwa. It's very difficult. Ati umenikosea, mara nyingi afadhali ninyamaze. Lakini nikinyamaza si eti kuwa nimesahau, bado lile jambo umenitendea laendelea kunisumbua, laendelea kunisumbua. Kuna wengine wameumbika, ukiwakosea mara that that wanakuambia ndugu umenikosea. Lakini wale wengi ambao ninawajua, hasa sawa sawa tena wanawake, wakikosewa mara nyingi hunyamaza. But the Bible says follow this process. So that was the question. Mbona ni muhimu kwa Yesu tufuate ile process? Ndio nikawaambia tusome mstari iliyo awali na mstari iliyofuata. Maana katika ile somo tulisoma, mistari iliyo awali ni ile mistari, ni ule mfano wa ule kondoo ambaye alipotea na yule, what is his name? Yule shepherd, mchunga, akawacha wale 99 akamtafuta yule mmoja. Alipomuona, the Bible says, Mungu hapendi awaye yote afikie kupotea. Ndio nikamwambia kwa sababu hii ndio imetulazimu iwezekanavyo ili huyo ndugu yako asiwe wa kupotea. Asifiwe Yesu Kristo. Ili huyo dada wako asikuwe wa kupotea, maana kupotea sio hali nzuri. Imekulazimu wewe na mimi kwa sababu yake tupitie njia zote ziwezekanavyo ili aweze kutubu, maana asipotubu atapotea. Can you imagine the power of life and death is with you? The power of life and death for your neighbor and friend is with you. Can you imagine how powerful you are? You are powerful, Kioko. You are powerful. Maana mtu huyo kama hajasamehewa ni wa kutokomea na kuenda mbali na Mungu. Zaidi ya hilo, tukasoma the chapters that follow our story, ile tulisoma siku hiyo. Ni ile Petro alimwambia Yesu, ndugu yangu nitamsamehea mara ngapi? Yesu akamwambia 70 mara 7. Na kisha akawapa tena mfano ya mtu fulani ambaye alikopa pesa kwa bwana wake, na zilikuwa nyingi, na zile pesa wakati wa kulipa ulipofika akashindwa kulipa. Are we together? Akashindwa kulipa.
Na aliposhindwa kulipa kulingana na sheria ya Musa, ilikuwa imepasa bwana wake amshike, akamuuze yeye na bibi yake na vitu vyao vyote ili aweze kurudisha ile deni. Na by the way, today we will see it. The law of Moses agrees and permits and commands the same. Atalipa na vyote alivyo navyo. Praise the Lord. Lakini akamlilia Bwana, akamlilia Bwana, akamlilia Bwana mpaka Bwana akamsamehea. Lakini aliposamehewa na Bwana, alipotoka tu nje kidogo, akapatana na mtumishi mwingine ambaye alikuwa amemkopesha. Na sijui kama kwa Kamba itawa itai, ilikuwa machungu ama ilikuwa hasira. Amesahau amesamehewa deni. Lakini huyu ambaye wako na deni akamshika, akamfunga kwa jela. Na akasema akae hapo mpaka atakapomlipa. Yaani ndugu amesamehewa, lakini yeye hasameheani. Kwa hivyo bwana wake alipotambua, the Bible says, alisema, "Kama nilikusamehea deni lako, singekupasa wewe pia kumsamehea mdeni wako? Lakini maana hukumsamehea, nitakufanya vivyo hivyo. Nitakushika wewe na mkeo na vyote mlivyo navyo viuzwe mpaka deni yangu irejeshwe." Na maandiko yasema, vivyo hivyo ndivyo itakavyofanywa kwa wale ambao hawatasamehea. Ndio maana imetupasa kama Wakristo tupitie ule mfululizo wa kusameheana. Lazima, maana tusipopitia, umejaribu kwa njia zote upatane na ndugu yako, usiposamehea, I tell you, my friend, whatever awaits you is terrible. Sasa nikupe wazo kidogo. Sikia. Jehanamu kukoaje? How is hell? Watu sema kuna moto, watu sema kuna mapepo. But let me tell you what hell is. Let me tell you what hell is. Hell is the absence of God. Hell is the absence of God. Hebu think about it. Maana wherever God is, there is goodness. Wherever God is, there is mercy. Wherever God is, there is grace. Wherever God is, there is favor. Wherever God is, everything good, everything that can be said of God, hell is the absence of it. Duniani hii hatuoni hiyo ni kama tishio, maana katikati yetu tuna wengi Wakristo ambao wamekuwa chumvi kwa ulimwengu. Unapata tunaweza kuendelea na maisha, lakini sasa fikiria, Mungu asikuwepo na hao Wakristo na wao wasikuwepo. Niambie dunia hiyo itakaa aje? And that is hell. And that is hell. Hizi sheria zetu ondoa, maana hizo sheria ni kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo sheria ondoa. Lawlessness. What kind of life is that? Tell me. That is hell. That is hell. Na kwa hivyo, maonyo ya leo ni tutusoma siku hiyo, fanya iwezekanavyo ili ujipatanishe na yule ambao mmekosana. Maana the alternative is terrible, not only for them, but also for you. Leo ni kuendeleza hayo mafunzo. Maana fikiria, kuna mtu anaitwa John Kiriamiti. Umesoma kitabu yake? Umesoma kitabu yake? John Kiriamiti alikuwa mwizi sugu. Hata kitabu amekiandika alivyokuwa mwizi. Na akawa mwizi mkali sana. Na ingawa alishikwa mara nyingi, ni wa hapa Kenya by the way, true story. Mwishowe alipoachiliwa, akaandika habari yake yote. Alikuwa mwizi sugu. Kuua ameua, kuiba ameiba. Hata alikuwa top 10 wanted in Kenya nyakati hizo, 80s and early 90s. And when he wrote his book, aliandika mambo hayo yote ambayo aliyafanya wakati alipokuwa mwizi. Sasa fikiria mtu amekuibia. Na baada ya kukuibia 15,000 anakuambia, "Pastor Rachel, nisamehe. Nilikuibia." Alafu story inaishia wapi? Hapo. Umemsamehea, Lakini amekwenda na zako elfu kumi na ngapi? Amekwenda na zako elfu kumi na ngapi? Na tano. Wengi mashamba yaliibiwa, na walioiba hayo mashamba wakaja wakasema, "Nifanye nini? Nisamehewe." Wengi wakaibiwa vitu fulani fulani hapa na pale, na neno lile ambalo lilisema ni hili: kama wewe ni Mkristo, fanya nini? Samehea. Forgive and forget. Lakini hilo jambo la ameiba, amebeba, amekupora, kwa wengi linaishia wapi? Linaishia hapo ambapo haifai. Haifai. Ndio maana tumeenda kitabu cha Luka. Siongei kuhusu huyo mtu ambaye anaitwa Zakayo. Yatosha kusema Zakayo alikuwa tajiri, lakini wakati huo huo alikuwa amechukiwa. Kwa sababu nini? Alikuwa mtoza ushuru. Alikuwa Myahudi ndio, lakini alikuwa akipokea ushuru akipelekea wale ambao wamewakalia, wakoloni ambao ni Warumi. Kisha kwa sababu ya kutaka kumwona Yesu Kristo akapanda mti, akakwea mtini. Yesu akamwita kuja, Yesu akaingia kwake. The Bible says this in verse 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, "Tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini." And this is very important. Listen. Na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila, nitamrudishia mara nne. Upon saying those words, Yesu akasema, "Leo kweli wokovu umefika nyumbani humu." Huko kurudisha ni kufanya nini? In English, the word is restitution. Restitution. Kwa Kiswahili ni ukombozi au malipizo. If you have your Bible with me or with you, go to the book of Numbers chapter 5. Numbers chapter 5. Maana alichofanya hakikuwa kitu kipya, kilikuwa kitu ambacho kimewekwa katika sheria za Musa. Tutapitia some of those verses, zingine nitawaachia muende mkazisome wenyewe. Na Bwana atubariki. The Bible says in chapter 5 verse 5, Hesabu. Kisha Bwana akasemezana na Musa na akamwambia, "Uwaambie wana wa Israeli, mtu mume au mke atakapofanya dhambi yoyote ifanywayo na binadamu, na kwa hivyo kumwasi Mungu, na mtu huyo kweli akapatikana ana hatia." The Bible says, ndipo watakapoungama. That's the word is confess. Ndipo watakapo confess dhambi zao waliofanya. Then listen, nao ama naye atarudisha kwa hatia yake kwa utimilifu wote. Tena juu ya hicho alichorudisha ataongeza juu yake sehemu ya tano ama 20%.